Ninazo taarifa kuhusiana na nyota kwenye nafasi ya ushambuliaji ambaye anataka yeye mwenyewe au ameitaka Yanga yeye mwenyewe, manake ni kwamba kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho cha Jangwani. Ni mchezaji katika nafasi ya ushambuliaji, na mara chache sana kuweza kusikia kwamba mchezaji anatamani au anashinikiza kuweza kusajiliwa. Tumezoea kuona kwamba mchezaji labda anachagua kwamba nataka kuichezea timu fulani, lakini timu fulani si kwa sasa hapana, kwa sababu tofauti tofauti ambazo anaweza kuweza kuzieleza kwa wakati huo. Lakini yupo mshambuliaji ambaye yeye amesema kwamba anaihitaji saini ya Yanga yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo. Kuna kitu gani ambacho amekiona ama kuna nini ambacho anataka kuweza kukifanya pengine hakifanyiki katika chama hilo la Jangwani? Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zimechukua nafasi kote ulimwenguni, lakini pia hapa nyumbani ndo muhimu zaidi. Mara chache sana tunaangazia kwenye nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia hapa Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe, na hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi nyingine nyingi tu ambazo bado tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa. Unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa REALBOYEVA Real Boy Eva, bonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee. Hapo unaweza kuweza kupatana na mimi alafu tukabadilishana mawazo pia, tuone tunawezaje kupeana michongo na deals na vitu vingine mbalimbali. Yanga walifanya usajili kwenye dirisha kubwa na nyota mbalimbali waliweza kuweza kusajiliwa, lakini kwenye dirisha dogo waliongeza nyota wengine wawili ambaye ni watatu. Kuna Saido Ntibazonkiza aliweza kuweza kuongezwa katika kikosi hicho cha Yanga, lakini Fiston Abdulrazaki ni miongoni mwa mchezaji ambaye alisajiliwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Kwanza sio watatu, ni wanne. Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar ni miongoni mwa mchezaji ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili akitokea Mtibwa Sugar. Lakini mchezaji mwingine wa nne ambaye Yanga walimsajili bado sijamuona akipata nafasi ni mchezaji anafahamika kama Edem Morotosi, ndiye ambaye mpaka sasa hivi sijamshuhudia au sijamuona akiwa katika majukumu yake hadi hivi sasa. Anaitwa Edem Motosi. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa, lakini mpaka sasa hivi hatujamshuhudia akiweza kupata nafasi au akicheza katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa nyota raia kutokea Burundi Alex Kitenge ambaye aliwahi kuweza kuichezea ligi kuu bara misimu miwili iliyopita na alichezea Stand United, ameomba kocha wa Yanga Cedric Kaze kuweza kumpa nafasi, ambaye amesema kwamba apewe nafasi kidogo hata ya kuweza kufanya majaribio kwanza, alafu baada ya hapo kama kocha ataridhishwa na kiwango chake au kama atavutiwa, basi aweze kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Kitenge ambaye msimu huo wakati akicheza misimu mitatu iliyopita kwa maana ya msimu wa 2018 2019 ameweka wazi kuwa anatamani kuweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kucheza soka na timu ambayo ameipa kipaumbele ni timu ya Yanga, kwa sababu anasema kwamba ina wachezaji wazuri akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye ni mwenzake aliwahi kuweza kucheza naye soka mitaa ya Bujumbura pale. Na Kitenge mwenyewe anasema kwamba kwa sasa yupo katika klabu ya Atletico inayoshiriki ligi kuu ya nchini Burundi kule, na mchezo wake wa kwanza alifunga bao dhidi ya Vita O na kuweza kuipa alama tatu timu yake kwenye mchezo ambao ulipigwa huko. Na Kitenge amesema kwamba anatamani kurudi Tanzania kucheza tena soka na timu ambayo naitazama zaidi ni Yanga.
au ndo timu ambayo ningependa kuweza kucheza. Nimejaribu kuweza kuwasiliana na kocha wao Kaze, lakini bado sijapata mrejesho mzuri. Mimi naomba nipe japo nafasi ya kuweza kufanya majaribio ili nimwonyeshe uwezo wangu na kuweza kufunga mabao. Kwa hiyo kuna kitu amekiona, inawezekana ndio kile nilichokizungumza kwamba hakifanyiki labda kwenye chama hilo. Sasa ameona kwamba anaweza akawa suluhisho au akawa ni mbadala kwenye jambo hilo na kuweza kuwasaidia klabu ya soka ya Yanga kupiga hatua ama kuelekea katika mafanikio ya juu zaidi. Na pia sio ajabu kwa mchezaji kuweza kuomba kufanya kitu kama hiki, na mara nyingi unakuta mchezaji wa hivi anakuwa ni mzuri zaidi, licha ya kwamba scouting inafanyika kwa ajili ya kuweza kufanya usajili na watu ambao wanahusika wakijiridhisha ndipo wanamsajili mtu fulani, lakini yeye anatamani sana kuweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa tusubirie kama Cedric Kaze ataona umuhimu wa kuweza kumsajili au kama atapatiwa nafasi katika kikosi hicho, lakini tufahamu kwamba dirisha la usajili litakuwa ni majira ya kiangazi, licha ya kwamba usajili ulifanyika kwa wachezaji wengi sana. Sasa haijafahamika kama mipango wanayo kwa maana ya pale Jangwani kuendelea kuweza kuongeza baadhi ya nyota kwenye nafasi mbalimbali au usajili ambao wameufanya kwenye dirisha kubwa na dirisha dogo wameshakwisha kutoshea ama wameridhishwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo yote kwa yote tusubirie tuweze kuona, lakini yeye ameomba hiyo nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, Julius Senzia, lakini pia Patrick Dominic aka Papli Gwanda kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa mwanafamilia mwingine ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu, Wema Chanika, ndivyo ambavyo anafahamika. Lakini pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda, anasema Yanga kuna nini? Ninja, Makapu, Mapinduzi, Kipenseli, Job wapo lakini hawachezi kwa nini? Walisajiliwa kwa nini? Hoji Thomas Nyarusanda. Nafikiri mipango sio matumizi. Big up sana pia kwa Gaza Boy kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nafasi unayo ya kuweza kuacha maoni yako, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe cha muhimu na kikubwa uweze kujiunga tu kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Navuta pumzi kidogo, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.